Mathayo sura yake ya 15 mstari kuanzia wa 13. Akajibu akisema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kipofu na kipofu mwenzake wanaenda Kariakoo,
Ndio.
watagongwa mapema sana hapo Mwenge. Kipofu anatakiwa atembee na mtu anayeona sawa sawa. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Anasema hao wote watadumbukia shimoni wote wawili.
Ndio.
Mtu muongo aikaa na muongo mwenzake, hao ni vipofu.
Ndio mama.
Mwisho wake wanadumbukia shimoni wote wawili, hakuna wa kumuonya mwenzake. Mtu mchonganishi akitembea na mchonganishi, hakuna msaada wowote, wote wanadumbukia shimoni.
Ndio.
Lakini kanisa likiwa na vijana wenye macho, likiwa na wamama wenye macho, likiwa na wababa wenye macho,
Yes. Ndio. Ndio.
ndipo una ujasiri wa kumsaidia ndugu yako katika upendo.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Na ndugu yangu, hii sio njia. Njia ni hii, ifuate. Huku unapotea, huku hauoni, huku kuna giza, mwanga uko huku.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini bahati mbaya tuna viongozi wa vipofu na wameshika wengine, wanapeleka kwenye shimo, wanadumbukia wote shimoni, hakuna wa kuokoa. Kanisa uko wapi?
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliponiambia hivi nikampiga kofi. Ulifanya vizuri sana, ulimpiga kofi Roho Mtakatifu ana hasira. Nikashikwa na hasira ya Roho Mtakatifu, nikampiga bao.
Ndio.
Wakala wa shetani wewe.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu ana hasira ya kuwapiga watu, hana. Hayo ni mapepo.
Ndio.
Unajua kuna mtu mwingine ana mapepo lakini mkimuombea hayalipuki.
Yes. Ndio.
Yaani yeye anamiliki yale mapepo. Kwa hata mkiomba hapa hayalipuki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maisha yake anayoishi yomba huyu mtu amepagawa.
Ndio.
Huu ushari huu si wa mwana wa Mungu huu, hapana. Hii ni roho ngeni.
Yes.
Haina haja kuhangaika na pepo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huu ushari aliokolewa hayuko hivi, hapana. Huyu ana Mungu mwingine.
Ndio.
Utajuaje? Macho ya rohoni.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya matusi mazito anayoongea mtu kwenye daladala, nimetoka naye ibadani, haya hii ni mbegu nyingine.
Ndio mama.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Yao. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Andiko letu la mwisho kitabu cha Luka sura ya 34, sura ya 11 mstari wa 34, Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa gizani. Naomba tusimame.
Yes.
Luka 11 mstari wake wa 34.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Taa ya mwili ni jicho. Naomba usimame kwa miguu yako.
Yes.
Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga.
Ndio.
Taa ya mwili wako kiroho ni jicho la kiroho.
Ndio mama.
Jicho lako la kiroho likiwa safi, basi maisha yako ya rohoni yote yako salama.
Yes.
Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza.
Ndio.
Likiwa bovu, unatembea gizani. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza.
Yes.
Una mwanga kiasi gani ndani ya macho ya kiroho mchana wa leo?
Ndio mama.
Jicho lako likiwa safi,
Yes.
mwili wako wote uko salama.
Ndio.
Unaenda unakokujua. Jicho lako la kiroho likiwa bovu, hakuna mwanga,
Yes.
unaelekea gizani.
Ndio mama.
Kama unaelekea gizani, kuna ulimwengu wa giza
Yes.
ambao umejaa uharibifu,
Ndio.
lakini ulimwengu wa roho umejaa nuru.
Yes.
Hiyo nuru imulike maisha yako mchana wa leo.
Amina mama.
Kuna mambo yamepoteza ufanisi wa kuona katika macho yako ya kiroho.
Yes.
Wakati umeinua mikono yako juu, funga macho yako.
Yes.
Risita makateraba kotaba
Tayari.
araseketenekaba.
Yes.
Baba,
Ndiyo Bwana.
kuna vitu vimefunga macho ya kiroho ya watu hawa
Yes. Ndiyo Bwana.
mchana wa leo.
Yes.
Roho ya Elisha iko mahali hapa
Yes, tayari.
itakayoweza kutembea na sisi
Ndiyo Bwana.
tukiwa kazini, tunaona majumbani kwetu,
Yes. Ndiyo Bwana. Yes.
tukiwa kanisani hapa
Ndiyo Bwana.
tunajua mambo yanayoendelea nyumbani kwetu.
Yes.
Sisi ni macho
Ndiyo.
ya kanisa.
Yes.
Kuna mambo yameiba macho ya kiroho ya mtu anayesikia sauti hii.
Ndiyo Bwana.
Chochote kilichoiba macho ya kiroho mchana wa leo,
Yes. Leo.
shika moto kwa jina la Yesu.
Sasa hivi.
Shika moto haraka.
Tayari. Yes.
Kati uinue mikono yako juu.
Shita.
Kataa kutokuona chochote ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio.
Kataa kuwa mtu wa kawaida.
Yes, kwa jina la Yesu. Ndio.
Kataa kuwa kipofu wa kiroho.
Ninakataa. Kwa jina la Yesu.
Kataa kuwa kiziwi wa kiroho.
Ninakataa. Kwa jina la Yesu.
Haya, kataa, kataa, kataa.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa.
Hii ni saa ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila kilicholeta upofu wa kiroho, shika moto haraka.
Leo leo. Moto kwa jina la Yesu.
Nenda kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nenda haraka.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Kila vikao,
Endelea
Tunakataa.
kila vikao
kukataa. Tayari kataa
Kwa jina la Yesu.
vilivyokaliwa juu
kwa jina la Yesu.
Tunakataa roho za giza.
yako macho ya kiroho,
Kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Kataa
toka haraka.
Kataa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nenda,
Kataa kwa
Ndio, ndio, ndio.
toka haraka.
jina la Yesu.
Nenda haraka.
Roho za giza.
Kwa
Toka haraka.
Kataa kwa
jina la Yesu.
Nenda haraka.
jina la Yesu.
Toka haraka.
Giza la kiroho.
Jina la Yesu.
Nenda haraka.
Kataa kwa jina la Yesu.
Toka haraka. Nenda haraka.
Kutoona.
Toka haraka.
Kataa kwa jina la Yesu.
Nenda haraka. Toka haraka.
Endelea kukataa
Tayari ina
Achia haraka.
kwa jina la Yesu.
vizuizi jioni ya
Achia haraka.
Kwa jina la Yesu.
leo,
Achia haraka.
Kataa giza.
Achia haraka.
mchana wa leo, hilo vizuizi
Achia haraka.
Kataa giza
inaachia,
Achia haraka.
kwa jina la Yesu.
inaachia jina la Yesu.
Achia haraka.
Tunakataa
Achia haraka.
Achia
kwa jina la Yesu.
Achia haraka.
kwa jina la Yesu,
Giza la kiroho, giza
Kila upofu wa kiroho,
kwa jina la Yesu.
la kiroho.
Kataa,
shika moto.
Kataa kwa
kataa
Shika moto.
jina la Yesu.
Shika moto.
Roho za giza,
tayari,
Shika moto.
roho za giza.
Shika moto. Shika moto.
Kataa kwa jina la Yesu.
Shika moto.
unatembea
Kataa
Shika moto.
tayari kwa
kwa jina la Yesu.
Shika moto.
jina la Yesu.
Shika moto.
Kataa kwa jina la Yesu.
Rakataba.
Endelea kukataa kwa jina la Yesu.
Rakataba. Rakataba.
Kataa.
Jina la Yesu,
Kuachie, vikuachie,
Ribababa. Endelea kukataa kwa
jina la Yesu.
vikuachie.
jina la Yesu.
Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
kukataa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya yule mwovu adui katika jina la Yesu.
Kataa roho za giza. Kataa kwa jina la Yesu.
La pakatalia amakatalia kotoli mama mama katika jina la Yesu.
Riamasakata rikorabasa rimosekete
Kila nguvu za giza
Kila uchawi ushirikina ukuachie kwa jina la Yesu.
Kukataa.
Mizimu ya ukoo, ukoo wa baba yako, ukoo wa mama yako, kila mizimu ikuachie leo kwa jina la Yesu. Macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru, macho ya akili yako, macho ya nafsi yako, macho ya mwili wako yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. La pakata hapakata lepekete amakatalia kwa jina la Yesu. La mama mama la pakata likama mama lipapapapa katika jina la Yesu. Toka jina, katika jina la
Katika jina la Yesu. Yamosekete ripramasaka Yesu aliye hai.
katika jina la